Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kikaja kukaa hapa. Kilivyokuja kukaa hapa ndio nikashangaa siku hiyo naamka asubuhi naona nimetoka ndani kwa tabu, nimesimama kwa tabu kwa kujikaza nitoke nje, nimeshika na maji kwenye kombe, ninao uso kusimama sasa niende tena ndani siwezi.
Ghafla.
Ghafla ghafla nikamwambia mwanangu, mwanangu chukua, jiandae, nenda kuuza barabarani, mi
Mimi siwezi.
Nililia sana.
siwezi.
Nililia sana sana.
Akasema sasa mambo unanishtua. Nikasema iwe hivyo na kushtua au sikushtue, lakini hali siwezi.
Au sikushtui, lakini mimi kutoka leo siwezi.
Mimi mwenzio hali ya mguu imekuwa sio nzuri. Mtoto alijiandaa, alienda barabarani, alienda kurudi, kuja kuangalia, naona kweli sasa mguu siwezi, ila mpaka mtu anishikilie huku, nishike fimbo na yeye anishike huku, ndio kama kutoka nje.
Yaani msaidizane.
Ndio kwa taratibu, lakini mguu unabruza tu hivi, wa kubruza, yani nafikiri kama umefungwa na jiwe ndani. Kupima wanasema ugonjwa hauoni, habaki tu nyumbani basi. Sasa ndio hapo nimeendelea, ndio mwaka jana.
Ngoja kwanza Winnie anisimulie jinsi ambavyo mlihangaika tena sehemu nyingine, alafu narudi kwako, sawa?
Sawa.
Winnie, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Kwanza wewe ndio ulinitafuta. Sababu ya kunitafuta Winnie ilikuwa ni nini?
Sababu ya kutafuta hilo, sababu kubwa sana hali ya mamangu. Cha kwanza.
Mganga wa kwanza ilikuwa wapi, alituambiaje?
Na nishukuru Mungu naenda kwa mganga huyu mmoja tu.
Mmoja tu. Maeneo haya haya.
Alikuwa maeneo haya haya.
Lakini Winnie, unapata wapi moyo? Kwa majirani au kwamba bwana mama yako lazima kalogwa, au nafsi yako tu Winnie unaona
Nafsi yangu tu mwenyewe nilivyo nikikaa na mamangu jinsi anavyonielekeza naumia kwanza kwa sababu nilikuwa nalia anavyoniambia naumwa naona kama kitu cha kushtukizwa fulani hivi. Yaani naona kama sielewi inakuwaje unaumwa sasa wakati mtu ulikuwa unatembea.
uelewi. Ulikuwa mzima.
Ghafla tu unaniambia naumwa mwanangu nenda kauze. Yaani kwanza nilichanganyikiwa siku hiyo. Ananiambia inuka nenda kauze. Ah, nililia sana nikasema mimi siendi. Unaniambia unaumwa wakati jana ulikuwa unatembea.
Ulikuwa mzima.
Afu leo unaniambia mimi naumwa siwezi kuinuka. Nikuelewe nini? Akasema mwanangu ndo naumwa naomba uende. Nikamwambia mama leo siwezi kwenda. Naomba unisamehe bure. Sijazoea kushinda vijiweni.
Kwa nini ukutaka kweli? Yaani ulishtuka, yani nini kili?
Yaani nilishtuka cha kwanza. Cha pili nilikuwa ni mtu ambaye sijazoea kushinda vijiweni, vigeni.
Vitu vigeni kwako. Ndio umetoka kumaliza 4?
Hapana, hapo nilikuwa na mtoto niko naye nyumbani.
Ah, okay.
Ehe.
Umeshamaliza shule na kila kitu.
Niko zangu tu nyumbani muda mrefu.
Ukashangaa mama ananiambia niende mimi.
Ananiambia tu nenda kijiweni. 2017 hiyo.
Mganga alituambiaje tulipofika?
Mganga aliniambia kweli mamako ana tatizo la mguu. Ila kuna michezo lakini hakuniambia ni vipi. Si unajua waganga hawezi kusema.
Michezo asemaje?
Na akaniambia mamako kweli amechezewa, tutampa dawa. Sawa, alinisaidia kweli kwa mguu.
Ila mimi ukorofi wangu utamtaja. Yaani mimi nilipokuwa mkorofi utamtaja. Yaani kama uwezi tuache na kuagua kwenyewe. Utamtaja. Ehe.
Kwa wakati ule kweli alimchanja chanja pale akamtibu, akampa dawa, akaambia hii hapo unamfukiza nini, unampaka nyingine.
Kukatokea nafuu.
Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikaondoka naye kweli, nikarudi naye nyumbani. Nikaendelea kwenda kumtibia hapa, lakini akitibiwa akitibiwa unashangaa anakwambia najisikia afadhali. Tena siku zinatimua. Ui.
Alipona ikafikia tu akawa anarudi kijiweni.
Hapana.
Hakuwahi.
Hakuwahi. Yaani alipata tu nafuu kidogo kwa kutembea tembea tu kidogo kama anafanya mazoezi. Lakini bado ikarudi. Hivyo tena ikabidi tena nirudi nikamwelekeze.
Kwa yule mganga. Ilichukua kama muda gani kurudi mara ya pili?
Yaani ikuchukua kama wiki.
Kwa hiyo alipumzika wiki, wiki ya pili kukakucha.
Tena narudi.
Ehe.
Niko tena nikamwelekeza. Kumwelekeza akaniambia sasa nitakuja hapo hapo nyumbani. Kwa sababu process hata ya mguu kuanzishwa hapo kwenye kidole, ikabidi nikamtafute tena huyo mganga. Ndio anisaidie hiyo dawa.
Okay.
Kwa sababu huko kote nilikokwenda wananiambia dawa ya mdudu sijui nini. Wakawa wanaona kama ananipa dawa ambazo sizo sizielewi kichwani yani. Naona kama anampa mamangu maumivu maana analala mguu upo juu, analia usiku namwangalia, anaona kama mtu ananichezea maigizo hivi, kumbe mtu yuko serious.
Yaani mtu anaumwa mpaka unaona huyu anatania nini?
Anatania huyu. Yaani mtu analia kabisa hajanyanyua mguu juu, lakini kwa nikimwangalia naona kama ananichezea maigizo. Kwa hiyo ikabidi niende kwa mganga na dawa ya mguuni akanipa. Yeye mwenyewe alivyonipa tu kuniwekea nikashangaa tu mguu umepona wenyewe.
Umekata.
Umekata sasa ndio maumivu yakaanza Panda juu.
Pandisha juu.
Ndio maumivu yakaanza hivyo, wakaanza kumtibia, kumchanja na ile dawa ya kufukiza. Mara ya tatu tena nikarudi. Kabisa huyu ni mamako kwa hali hii tutashindwa. Kama mimi binafsi nimeshindwa, naomba tumpeleke jaribu hospitali kwa mara nyingine.
Mganga mwenyewe kanyosha mikono.
Mganga mwenyewe akaambia naomba niende hospitali. Nikamwelekeza hospitali gani niende, kwa sababu kama ni hospitali yetu ya Mloa nimeshindwa. Ipamba wenyewe wameshindwa kwa kweli. Wamesema mamako ugonjwa haonekani, naomba nisaidie. Akaambia yeye ndio alionishauri nenda hospitali moja ipo Makambako hivi hivi Ikelu.
Ikelu.
Ikabidi nimchukue. Sikukaa naye hata hivyo niambie, yani kusema niambia leo, nikakaa kesho siku ya tatu yake nikaondoka naye. Nikamwambia mama twende, wewe ndio utapona. Tukaondoka. Kufika kule nao wanapima, zunguka wewe, pima kila kitu, yani pima kila kitu katika mwili wake.
Hamna kitu.
Wakanambia haumwi chochote. Walichonisaidia tu akampa tu dawa, akamwambia kama kule ana maumivu analalamika kwa anaumwa, mpe hizi dawa akanywa. Na akipona akipata afueni rudi naye tena. Nikamwambia sana. Kwa wakati ule alikuwa kidogo anatembea tembea. Tukafika nyumbani tukakaa wiki, kanywa zile dawa zikaisha. Nikapanda naye tena kwa sababu ananiambia wiki. Nikamwambia sasa mama, sasa hizi hela tutamaliza, wewe si unapafahamu? Akaambia wote.
Ah, msio mnaenda wote wawili.
Akaambia
Alikuwa anajiweza hivi akiwa peke yake.
kwa pale alikuwa anajiweza. Nikamwambia basi sawa, chukua hela hizi hapa basi uende. Akaambia sawa. Namshukuru Mungu alienda. Fika kule katibiwa. Lakini kamuuliza anasema, akasema bado anasema ugonjwa hauonekani.
Hauonekani.
Nikamwambia kwa amesemaje sasa kadri wanavyonipa dawa ina maana mifupa. Je, asema kitu gani sasa, mbona sikuelewi? Wakamsema kwenye kitole. Yaani hawaniambia, hamna mtu mmoja ananiambia chochote kinachoendelea.
Na wajui hata waanzie wapi.
Hawaelewi kwanza wanaambia nini. Fika na wanamuingiza kule ndani wanamlaza kitandani. Wanaambia sasa wewe nenda nyumbani kachukue nani? Kuna dawa wamesema niende duka la dawa nikanunue dawa moja hivi ya asthma, amnofilin ya maji. Wameenda duka la dawa kamwamshe nesi yoyote duka la dawa lolote. Mwambie nataka amnofilin ya maji tuje tumchome ipite kwenye damu. Nikamwambia sawa. Nikaondoka. Kabla sijaondoka yani ndo nageuza hivi. Kuna mama mmoja akamshika mama mguu, alipiga kelele sana. Nikageuka, nikamwambia nyinyi nini mbona mnamuumiza mama yangu? Yaani narudi hivi nakuta anavyopiga kelele wamemfunua ule mguu uliomdondokea pikipiki.
Wewe hujajua hapo.
Yaani sijajua. Sasa ndio yule aliyomnyanyua ule mguu ni nesi, na ndio alikuwa anamnyosha.
Ndio ukaona.
Anapiga kelele, unaniumiza, unaniua, unaniua. Naambia nini anachosema anamuua. Hapo nipo mlangoni nikageuka. Nirudi niangalie nini anachosema anamuua. Nakuta mguu umevunjika. Na hili ukawa umevunjika, nyama ipo juu. Umevunjika, yani hii nyama hii hapa imeshuka. Ipo chini, ni kama uliweka ndoo kwa hiyo imebonyea. Inatoka ianze kupanda. Nilichokikuta. Yaani niliumia sana. Nikaambia mbona mkuniambia sasa?
Nini kimetokea ukawauliza?
Nikamwambia mbona mkuniambia kitu gani hichi? Mbona sielewi? Hebu nimnieleweshe. Aliyoenda naye yule mama haniambii, naye ananiangalia usoni.
Wamepigwa na butwa.
Nesi naye anabaki ananiangalia. Akanambia tu Winnie, usilie. Nenda kachukue dawa. Nikamwambia dawa ya nini sasa? Mamangu umemfanya hivi. Mamangu alikuwa anatembelea mikono, nini kimetokea? Wananiambia nenda tukachukue dawa kwanza tutakuja kweli. Nikamwambia hapana, naomba mnieleweshe. Ndo akaanza kuniambia pikipiki tumeipaki hivi ikamdondokea. Nikamwambia imekuwaje mpaka imedondoka pikipiki? Yaani imekuwaje na huyu aliyekuwa amepanda kwenye pikipiki na aliyekuwa amemshikilia yuko wapi? Mbona hajanipa maelezo? Akaambia imetokea tu ghafla, tunaomba tuende ukachukue dawa tuje tukueleweshe. Sawa. Ikabidi niondoke nikachukue dawa. Boda boda ile iliyomdondokea mamangu nikabidi nimwanze kumhoji. Nikamwambia naomba nieleweshe ndugu yangu, imekuwaje mamangu mguu umevunjika?
Kwaje?
Tena bora hata ungekuwa mmoja.
Yote.
Pikipiki imedondoka yote. Sasa mmoja huo ndio unaonekana umevunjika zaidi kwa sababu nyama yote imeshuka chini. Manesi wenyewe pale hivyo muangalia akasema huyu sisi hatuwezi, hata tukisema tumnyoshe hapa hatuwezi. Tunaomba muondoke naye. Imekuwaje? Anambia tu naomba nisamehe. Pikipiki hata sielewi imekuwaje. Nimepaki hivi narudi nikachukua kitoleo na pikipiki imemdondokea. Nikamwambia mnanisaidiaje mimi kuhusu mamangu? Mamangu kashakuwa kilema tayari. Yaani kilema juu ya kilema.
Yaani tumeongeza kilema cha pili.
Cha pili kabisa. Nikasema sawa, naomba tu nikachukua kwanza hiyo dawa. Naenda kuchukua dawa hiyo asthma ya maji. Nafika duka la dawa yenyewe ananiambia hamna. Kwa hiyo nafanyaje? Wakaniambia tunaenda kwa mzee mmoja, huyo mzee huwa anachukuaga huyo special kwa ajili yake tunaagiza. Nikaenda kwa mzee naye akanipa kichupa kimoja, nikamwambia hichi kichupa kingi sana, naomba niende nayo. Nafika hospitalini wakaniambia sasa hii dawa yako ya asthma hatumchomi yani. Ondoka nayo. Nikamwambia kwa hiyo mnafanyaje? Mama kwa asthma imepona. Wameshamchoma dawa, sijui dawa gani walikuwa wamemchoma kwa watu, ananiambia wamemchoma ya maji nyingine. Kwa hiyo mama kwa asthma.
Hawakunichoma dawa yoyote.
Wakaambia asthma imepona.
Ghafla tu ambayo ndio ilitupeleka hospitali.
Imepona. Kwa hapo ndio ile tupeleka hospitali. Ni asthma tu, hamna kingine.
Kwa hiyo mnanisaidiaje? Kinachotakiwa hapa, nenda naye kwa ajili ya mguu. Ipamba sikujui. Kukaa hospitali sijawahi.
Kila kitu kigeni kwako.
Yaani mimi kitu kama kigeni nikiangalia hivi, yaani nipo pale hospitali kama uzauza. Naendaje kukaa hospitali Ipamba?
Tumetoka pale wameturuhusu sasa tunaenda Ipamba. Siku hiyo hiyo ilikuwa hamna kuchelewesha.
Tunaenda Ipamba. Siku hiyo yani haitakiwi kukaa. Hamna kuchosha kwa sababu alikuwa analalamika. Yaani usishike hivi. Unamuumiza. Usishike hata hichi kidole. Unaniumiza. Usitikise ukucha wake tu, unaniumiza. Chochote katika mwili wake usimfanyie. Mwache.